Hali gani mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na tukiwa tunaanza msimu mpya kabisa wa mahojiano yetu na vijana. Na niwashukuru wote ambao mlifuatilia msimu wetu wa kwanza na mkapendekeza baadhi ya wageni tuwarejee, lakini tutawakosa wapya. Na leo nimekuletea mgeni ambaye sina shaka utaenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu ni tofauti. Tumekuwa tunawaalika watu ambao wanazungumzia masuala ya filamu, masuala ya sanaa, masuala ya afya, lakini leo tutazungumza swala la afya kwa upande mwingine kabisa. Ni masuala ambayo sio sana kuzungumzwa katika jamii, hasa baina ya vijana na vijana. Mimi nisizungumze sana, nimkaribishe, atatuambia yeye ni nani na anajishughulisha na vitu gani, alafu tutaona ni namna gani tunaweza kuendelea. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana na asante kwa nafasi hii, na natumai leo watazamaji watajifunza mengi yale ambayo walidhani hayapo kumbe yapo. Kwa pamoja tutajifunza. Kwa majina naitwa Attiya Ali Hassan. Mimi ni mjasiriamali lakini pia ni mwanamke ambaye najishughulisha na masuala ya ndoa. Hususan nimebezi kwa wanawake. Kwa hiyo title yangu ni Somo Mtoto. Kwa hiyo nimebezi huko na mara nyingi najaribu kutoa mafunzo kwa wanawake ambao wameolewa. Ijapokuwa nafanya mafunzo kwa mabiharusi, lakini zaidi ni kwa wanawake ambao wameolewa, kwa sababu janga kubwa la mitihani kwenye maisha inawagusa wao. Kwa hiyo nimebezi huko zaidi.
Naam, na sina shaka tumepata mtu sahihi kabisa kwa yale ambayo tutaenda. Umemsikia hapo, ni somo mtoto, lakini pia ni mjasiriamali. Ni vitu ambavyo kila siku huwa nawaambia vijana, katika kile kipaji chako hakikisha unatengeneza kafedha kidogo ili kipaji chako kisiwe bure. Naam, na wewe ni mtaalamu ambaye unashirikiana na masuala ya ndoa na mahusiano, umetuambia hapo, na kutoa ushauri kwa mabiharusi wapya na hata katika ndoa zile za zamani. Nataka tuingie kidogo kabla ya ndoa, kwenye ndoa wenyewe na baada ya ndoa. Tutazungumzia kwa muhtasari katika maeneo hayo matatu. Unahisi ni madhara yepi ambayo yanatokana na ule uchumba wa mapema na uchumba wa muda mrefu katika mazingira yetu ya kawaida? Hili linaathiri vipi ndoa ya baadaye ambao hao wachumba wanategemea kuifunga karibuni?
Asante, lakini kwa kuanzia kwanza, mimi sio muumini sana wa uchumba wa muda mrefu. Tuanzie hapo. Kwa hiyo mimi naamini kama unampenda mtu basi unatakiwa umwamini. Mpango wa kumchunguza, sijui kutaka kujua huyu mtu wa aina gani, ni vipi, ni utakwenda kujua mbele ya safari. Ndio maana tulishauriwa pia tusitangaze uchumba, tutangaze ndoa, kwa sababu kwenye uchumba kuna mambo mengi, kuna watu wana background zao huko nyuma, kuna mtu kafanya makosa yake, kwa hiyo unaweza ukamhukumu mtu ambaye tayari ameshajirekebisha. So kama unaamua kuingia kwenye ndoa, basi chagua mtu ambaye moyo wako umeridhika naye na usiangalie nyuma alifanya nini. Hii itakusaidia zaidi wewe kupiga hatua. Na mara nyingi watu ambao wanakutana ukubwani wana mambo mengi. Kwa hiyo ukisema uhukumu kila mtu, na wewe utapata mtu wa kukuhukumu, mwisho wake kutakuwa hakuna ndoa. Lakini pia ni waase tu, yani kama kijana unatakiwa ufanye maamuzi ukiwa mapema. Uchumba wa muda mrefu unakupotezea time. Unahisi unaweza ukasema nakaa na mtu namsoma, lakini miaka inakwenda 10, 5 years baadaye unasema ah, huyu mtu siendani naye, unakuwa umepoteza muda. Ule muda kama ni wa kufanya maisha unakuwa umeisha, kama ni wa kupata watoto unakuja kupata watoto ukiwa babu, kama ni mwanamke unakuja kuolewa tena, umri umekwenda, hupati tena hata hicho kizazi, umezeeka hata kwenye stage upendezi. Kwa hiyo nadhani ni washauri tu, kama umeamua kumpenda mtu, simuhusii mtu kukaa kwenye uchumba. Yaani weka muda mfupi ule wa kujipanga tu na harusi, uingie kwenye ndoa. The rest mwachie Mungu mwenyewe, ndo anayepanga maisha yetu.
Naam, naam, na msikilizaji na mtazamaji, hakika unasikia hayo ambayo tunaambiwa hapo. Ukikaa sana hata kwenye stage haupendezi. Unatakiwa upendeze kwenye stage siku yako ya harusi. Na zamani tulikuwa tunaona, si zamani sana, Unajaribu kumfata msichana, anakwambia kama unanitaka njoo kwetu, kama unanitaka njoo nyumbani. No way, hakuna bla bla, hakuna story zozote. Okay, na mtazamaji atatuandikia maoni yake katika sehemu ya maoni hapo chini. Kwa nini vijana wengi wanaogopa sasa kuingia katika swala la ndoa? Muda mwingine ule uchumba mrefu unasababisha na woga wa vijana kufanya maamuzi kuingia katika. Unahisi kuna vitu gani ambavyo vinapelekea vijana kutokujiamini na kuingia katika ndoa?
Hakuna mwanamume ambaye anaogopa kuingia kwenye ndoa kwa mbele ya mwanamke ambaye anampenda. Yaani ukiona mwanaume anachelewesha, sijui najipanga, sijui kuna vitu naweka sawa, sijui ni hupendwi my dear. Mwanamume anapompenda mwanamke anafanya jitihada zote ku make sure anakuoa mapema ili usije ukachukuliwa. Sasa ukiona mtu anakupiga sana tarehe, hakumudu. Uoga mwingine unaweza ukahisi labda huyu mwanamke ambaye niko naye pengine nitaenda kwao, nitapewa mahari makubwa na mimi simudu. Lakini trust me, mwanamme anapoamua sasa nataka kuoa, nimeshaona mwanamke fulani ananifaa, mimi na yeye tutapanga mazungumzo yetu, kwa sababu kawaida kabla hujaenda nyumbani, wewe na huyo mwanamke mtazungumza, mimi mahari yangu itakuwa kiasi gani na hivi mtapanga. So unakuwa unajua unacheza kwenye zile range alizokupa. Kama ni mahari, unajua mimi hapa ndani ya miezi 6 najua najipanga sehemu ya kuishi, najipanga mahari, najipanga vitu vyote vya harusi, haitochukua muda. Kwa hiyo tatizo linaanzia pale pale. Ikiwa mwanamume anakupenda, hachukui muda kukuoa. Naogopa sana mwanamume ambaye anasuasua kwenye vitu mpaka umsukume hivi, ujue hapo kuna tatizo, kwa sababu siku zote mwanamume ndo anaona, yani jicho lake yeye linaona, mwanamke anapenda baadaye, baada ya kuwa convinced, lakini mwanamume ndo anachukua ile hatua ya kumfata na kumapproach na kila kitu, so yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Ukiona mtu anakutegemea wewe mwanamke ndo uamue, ujue hiyo ndoa itakwenda kusumbua maisha yako yote.
Ya, naam, ni hakika. Umezungumzia swala la mahari hapo, na miongoni mwa vitu ambavyo vijana wengi wanalalamika ni mahari, kwamba mahari yanakuwa makubwa na maisha magumu. Lakini kiundani kabisa, tukiingia kiundani kabisa swala la mahari, muda mwingine linatokana na wazazi wa yule msichana. Hebu tuwagusie wazazi kidogo. Tayari vijana wameingia kwenye ndoa. Tunakuta matatizo mengi yanasababishwa na wazazi. Wana mchango mkubwa sana katika kutengeneza na kuharibu ndoa za watoto wao. Hebu tuingie katika hiyo makala hapo kidogo ya hiyo statement ya hapo.
Sawa, unajua wanawake wengi wanaolewa wakiwa bado hawajawa tayari kuwa wake za watu. Imekuwa kuna mkumbo mkubwa wa kuolewa kwa sababu nimechorwa hina, nimevaa shela, nimepigwa picha, nimefanya photoshoot, nimekwenda kwenye stage. Hatengenezwi mwanamke kuwa tayari kuingia kwenye ndoa. So anapopata changamoto yoyote, huwa anadhani anapopeleka malalamiko yake nyumbani kwao anajenga, kumbe anabomoa. Unapokwenda kulalamika nyumbani, mzee wako yeye anakuwa na kitu moyoni, ina maana huyu mwanangu anapata 1 2 3 4. Wewe na mume wako unaporudi nyumbani mna solve, yanakwisha, mapenzi yanarudi, mzazi yeye anaweka grudges. So inakwenda inakwenda inakwenda, mwisho mzee anaona kila siku unateswa wewe, bora urudi nyumbani. Anasahau kama na yeye alipitia hizo changamoto. Kilichomfanya aendelee kubakia mpaka wewe unamuona baba yako na mama yako wako pamoja ni subra. Kwa hiyo sisi tumekosa ile subra ya kusema hili naweza kulisema, hili naweza kulinyamaza, hili natatua mwenyewe, hili nampelekea mzee, na hatujui ni mzee gani wa kumpelekea, hatujui kesi gani tumpelekee nani. Yaani sisi kesi ya kumpa mkwe tunampa mama mzazi, na kesi ya kumpa somo tunampa mama mzazi. Kwa hiyo yani hatujui, kwa sababu hatukupata yale mafunzo tangia tupo wadogo, tunakaririshwa vitu. Ndio maana ya madarasa yangu, yaani unamtengeneza mtu kuanzia mwanzo, anajua mimi natakiwa niwe 1 2 3, ninapopata na jambo gani nipite hatua gani. Japo humpi mtu maisha yake kwa ujumla, at least unampa ile formula tu, unapopatwa na jambo hili basi wewe pita njia hii. Sasa wanawake wengi tunafeli hapo. Sisi tunapoolewa tunaambua familia ya mume ndo inakuwa yako, kwa sababu wale wakwe wanakuwa wazee wako, mnabadilishana. Inapotokezea kesi, wewe huendi kumpelekea mkweo, unampelekea mama yako.
Na wazee wa kike asilimia kubwa ndio wanaovunja ndoa, kwa sababu wao ndio wanajifanya hawana subra. Wanasahau hasa, yani kama huyu mtoto wangu anatakiwa akomae, apate misukosuko, akomae akili ili awe mke bora na mama bora baadaye. Lakini yote yale ni kwa sababu sisi wenyewe hatujawa tayari kuingia kwenye ndoa kama ni wake. Tunaingia kwenye ndoa kwa fashion tu, kwa sababu hii age ambayo tuko nayo sisi below 30 hapa mpaka pengine 35 mpaka 40, tupo kwenye age ambayo tunahisi tuna opportunity nyingi. Yani ikitokezea tu mistake ndogo nitaolewa tena, si unaniona mimi bado mzuri na hivi. Na yule mwingine mwanamume akiona wapo wengi bwana, wanawake wapo tena, nitaoa hata wawili hata watatu hata wanne. Kwa hiyo anaona madhali huyu ananizingua tayari na option nyingine nje, bila ya kujua yule unaweza kumtengeneza yule mke ambaye unahisi utampata nje. Kwa kufanyaje? Kwa kuzungumza naye, kwa kusubiri na kwa kutatua matatizo yenu nyinyi wawili bila ya kuya expose nje.
Nice, nice. Nimependa sana hiyo. Nafikiri kama ulivyosema kuna matatizo sio ya mama mkwe, sio ya mama mzazi, ni ya wale wanandoa wawili, ni kukaa na kuyazungumza na kuyatatua. Na muda mwingine unaweza ukahisi kumbe suluhisho la tatizo ni kulizungumza tu lile tatizo. Mtazamaji na msikilizaji wetu wa SUKI Podcast, kumbuka niko na Attiya maarufu Somo Mtoto, na unaweza kufuatilia mitandao yake ya kijamii ukaenda kujionea mambo mazuri mazuri na mazuri, na ni mfanyabiashara na biashara zake pia zinalenga huko huko kwenye masuala ya ndoa na kuimarisha ndoa. Niandikie katika haya ambayo tunayazungumza leo. Leo tunaingia kidogo katika masuala ya ndoa kwa sababu ni tatizo ambalo linaikumba jamii. Ndoa nyingi hasa ndoa za vijana zinakuwa zina misukosuko na hazidumu kwa muda mrefu. Watu wanaoana kwa furaha, kwa sherehe, lakini baadaye ndo tunayaangazia hayo yanayotokea ndani na kupelekea zile ndoa kuto kudumu. Unaweza kutusikiliza kupitia mitandao mbalimbali ambayo wewe huwa unapenda kusikiliza podcast zako, ikiwemo YouTube. Naam. Sasa umesema tumegusia wazazi kidogo. Tuje kwa wanandoa wenyewe. Kuna vitu ambavyo bila shaka vinashawishi kupelekea hizi ndoa kuvunjika kwa pande zote mbili, kwa wanawake na kwa mwanandoa wa kike na wa kiume. Unaweza kutugusia kidogo, na pengine msikilizaji na mtazamaji anaweza kuwa anafanya hivi vitu lakini hajui kama vinahatarisha ndoa yake.
Sawa, kwa kuanzia naweza hata kama una ndoa ya miaka 20, hii inaweza ikakusaidia kwa sababu hakuna kuchelewa kwenye maisha. Kuna wakati hata linatuambia kama unafanya jambo bila kujua huhukumiwi mpaka utakapojifunza. Utakapojifunza tena ukafanya kwa makusudi, pale tena ndio utaanza kuchukuliwa kama umefanya makosa. So hata kama una ndoa ya muda mrefu, jaribu kutafakari. Mimi nilipoingia kwenye hii ndoa nilikuwa na expectation gani? Kwa sababu mwanamke anaingia kwenye ndoa anategemea ameolewa na Mr. Perfect. Na mwanamume anaingia kwenye ndoa akitegemea kaoa mwanamke perfect. Kwanza ujue kwamba kwenye maisha hakuna ambaye yuko perfect. Kama ambavyo wewe unafanya makosa unastahamiliwa, basi na mwenzio akifanya makosa umstahamilie. Imejengeka kwamba wanawake wanaona wanaume ni wakorofi, wanasahau kama wao kuna vitu wanastahamiliwa pia. Yaani wanaume ni wanatuvumilia na harusi zetu zisizokwisha za usiku, wanatuvumilia sisi na mashoga wasiokwisha kila siku, wanatuvumilia sisi na mirando ya darajani. Sisi hatuwezi kuvumilia wakienda mpirani, hatuwezi kuvumilia wakirudi kazini kuchelewa, wakati kesho yake unamwambia nataka pesa ya kijora. Hivyo hawezi kuvumilia. Sasa pale ambapo unahisi mimi na expectations zangu nataka mwanamume hivi, kila muda tuchati, kila muda hivi, mwisho wa siku una demands zako ambazo mwanamume ndo anatakiwa azitimize. Lazima uwe mature enough kujua kwamba mwanamume anatakiwa afanye majukumu kwa ajili ya familia yake, na wewe mama ucheze nafasi yako. Mkisha kujua hapa tu mnatakiwa mcheze vipi, ndoa yenu itakuwa matured. Ikiwa matured, hakutakuwa na misunderstanding za kipumbavu. Sijui hujapokea simu yangu, kwa sababu matatizo yanaanzia huko. Nimekutumia message hujajibu, sijui hujapokea simu yangu, mwenzio pengine yuko na vikao vyake. Sijui nimerudi mke wangu hujapika chakula, umepika kina chumvi, sijui yani Makosa madogo madogo mimi naweza nikasema yale yote unaona huu ni utoto, tunatakiwa tu focus mbele zaidi. Na hii inakuja vipi? Inakuja huku mwanzo unapopata changamoto. Unapopata changamoto unajua hii si kawaida, imetokezea ni dharura. Unazungumza na mwenzio, jambo 1 2 3 sipendi, jambo 4 5 6 nifanyie napenda. Ukiwa muwazi unatengeneza mapenzi na unatengeneza understanding, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni watu wawili, ikizidi mtu watatu ni debate hiyo, inakuwa sio ndoa. Kwa hiyo madhali ndoa ni watu wawili, waamuzi wa mwisho wawe ni nyinyi watu wawili kabla ya jambo lenu kutoka nje. Manake inatakiwa nyinyi wenyewe ndio mlitengeneze, nyinyi wenyewe ndio mlifanyie suluhu, nyinyi wenyewe ndio mlitatue. Otherwise atatokea mshauri, atakushauri, utakapofuata ushauri wake majuto yanakuwa baadaye. Da, rafiki yangu aliniambia mie, sio mke akichelewa kurudi harusini tena ndio umeenda yani makosa yani siku hizi kwenye ndoa zilizovunjika makosa ni ya kijinga kabisa, hakuna valid reason. Kwa hiyo sisi wanandoa, kabla ya kuingia tuangalie tulikuwa na expectation gani, jambo gani lililokufanya uingie kwenye ndoa. Jambo jingine, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ya stara, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ni nusu ya dini, unakaa kwenye ndoa kwa sababu unampenda huyo mtu. Angalia katika sababu hizi nne, ipi ina uzito? Kwa sababu mwisho wa siku unaambiwa ukiishi na mtu, angalia mazuri yake zaidi ili yale mabaya yajifiche. Kwa hiyo ukiwa unaishi na mtu ambaye unahisi huyu kila siku ananiudhi, jitoe kwa sababu ya health yako. Mwisho wa siku utakuwa na trauma zisizokwisha. Wewe utakuwa na, hata mtu akikufuata kwa ajili ya ushauri utakuwa na mshauri ubaya tu kwa sababu ya ile situation ambayo wewe ulipitia. So kabla hatujafika huko, angalia wewe ndoa yako, iangalie. Kuna vitu gani vinanifanya mimi nibaki kwenye hii ndoa? Sababu moja muhimu ambayo ndo itakupa nguvu kwa sababu tu unampenda huyo mtu. Sababu nyingine zozote hazina mashiko. Kwa sababu kama ni watoto watakuwa tu. Kama ni nusu ya dini, Mwenyezi Mungu anaona hiyo ndoa yako wewe kama ina afya au la, kama wewe unaipigania au mwenzio ndo anaipigania. Yaani angalia huyu mtu ambaye niko naye mimi nampenda, je, yeye ananipenda? Ile inatosha. Kwa sababu kwenye mapenzi kuna changamoto, na ili mkue na mkomae kiakili lazima mpate changamoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa atafakari kwenye akili yake. Nakaa kwenye hii ndoa kwa sababu gani? Sababu nilizonazo mimi ni za msingi? Je, mazuri na mabaya yepi mengi? Ukipata jawabu utajua mimi ndoa yangu natakiwa ibaki au iishi.
Naam, naam, hakika. Kuvumiliana na kustamiliana nafikiri ni kila kitu katika ndoa kama ulivyosema hapo. Kila mmoja amekuja kutoka kwenye maisha fulani ambayo alikuwa anayaishi, mwanamke na mwanamume hawakulelewa katika nyumba moja, katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na tabia zake na kila mmoja atakuwa kuna vitu anavipenda mwenzake havipendi, na si vibaya hivyo vitu na sio kama havifai, lakini ni ile tunaambiwa ili tuishi pamoja ni lazima tukubaliane na mapungufu yetu. Ya, anaenda kuangalia mpira lakini si anarudi nyumbani na anatenga muda wa kutosha na wewe. Wewe unaenda harusini, unachelewa kurudi, sio siku zote unachelewa kurudi, sio kila siku unaenda harusini. Kwa hiyo ni mambo ya kuyazingatia pia kama tulivyosikia hapo. Na kweli ndoa ni ya watu wawili, akiwa watatu hiyo inakuwa ni debate. Msikilizaji na mtazamaji, bila shaka unajifunza vitu katika mazungumzo yetu ya leo. Naam, tuingie katika ukurasa mwingine wa ndoa. Tumeangazia kwa ufupi kidogo kabla ya ndoa, ndoa yenyewe na baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha zile ndoa kuwa na migogoro na hata kuvunjika. Kuna kitu kimoja ambacho pia hupelekea ni sababu ya ndoa pia kuvunjika. Ni mwanaume anapoamua kuongeza mke wa pili, kuongeza jiko. Vijana tunaita jiko, jiko la pili. Bibi niseke comment kwanza, nikusikilize wewe kidogo kutokana na uzoefu wako na watu ambao wamekukabili wewe kwa kutaka ushauri, kwa sababu wewe pia unatoa ushauri katika masuala kama haya ya ndoa. Ni vipi ukewenza hupelekea ndoa kuharibika na ni kitu gani mwanamke na mwanamume anatakiwa kufanya hata kama mwanaume ameongeza mke, lakini ile ndoa yake iendelee kuwepo, iendelee kudumu?
Nitarudi nyuma kidogo kuielezea kwanza hii mantiki, ili kila mmoja kabla sijatoa fatwa maneno ya watu awe anajua nini nazungumzia. Kwanza tukirudi kwenye hiyo, manake inatugusa sisi Waislamu. Madhari inatugusa sisi Waislamu, tujue kwamba kitu kimeshatolewa ruhusa. Kwa hiyo kitu kikitolewa ruhusa sio sheria, kwa sababu kitu sheria ni lazima manake ukifuate. Ukiwa hujakifuata wewe umekiuka sheria za dini. Kwa hiyo ruhusa, manake mwanamume ameruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Let's say wewe mke mkubwa labda unaye mfano unayekataa asiolewe mwenzio, uwe kwenye position ya yule ambaye anataka kuolewa. Je, utajisikia vizuri wewe huolewi kwa sababu mwenzio kule hataki? Si utaanza kumlani? Kwa hiyo yani, kabla hujaanza hili jambo kulikaidi au kuliona ndo unaonewa, jiweke kwenye position ya yule ambaye anataka kuolewa. Je, ingekuwa mimi ndo nataka kuolewa alafu mwenzangu hataki, au anafanya visa mimi nisiolewe, au pengine nimeolewa na nifanyia tafrani, ingekuwa sawa? Ukisha kujiweka kwenye viatu vyake, utakuwa sasa na akili itakayokupa maamuzi sahihi. Wanaume wengi wanapooa hawaoi kwa sababu wanaamua kuoa, wanaoa kwa sababu ya mkumbo. Kumeingia tu mkumbo watu kuoa wake wawili na wao wanaoa. Yaani mtu kakerana kitu kidogo na mke wake anaenda kuoa, hajui, hajaisoma, hajaichunguza hii sheria ama tuseme mantiki ya ndoa ikoje. Maana sheria ya ndoa ni kubwa. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye ndoa ya mitaala, hajui kama kuna haki na wajibu, anatakiwa afanye uadilifu, anatakiwa akioa mke mwingine sio kwamba atelekeze yule wa mwanzo au adharau yule wa mwanzo, kwa sababu wanaume wengi huwa wanafanya hivyo. Anapooa mke mwingine anadharau wa mwanzo, anamkashifu, mtu anakuwa anahisi yule mpya, wanaweza wenyewe wanasema kipya kinyemi. Lakini je, unapofanya hivi unajenga au unabomoa? Yale ndo matokeo baadaye ya hii ndoa ya ukewenza kuwa haiko imara, kwa sababu mwanamme anapobadilika mwanamke hana pa kushika. Laiti kama ingelikuwa sisi wanawake tunapata wanaume ambao wana msimamo. Mtu anaoa, anakuoa wewe, hakuletei sababu kwa nini nimeoa, manake mke wangu hapiki, manake mke wangu mchafu, manake mke wangu ana mdomo, manake mke wangu hakai nyumbani. Hizi sababu wanawake wengine wangekuwa hawazisikii, basi wasingekuwa wanapata nguvu ya kugombana na wake ambao wamewakuta. Laiti kama ingelikuwa mwanamme anaoa haanzi kuexplain, yani mtu hiyo yote ni kutokukosa kujiamini. Yani mwanamme hajaoa anaanza kujitetea, we unajua mi naoa mke wangu tangu kaenda kuzaa hajarudi nyumbani, sijui mara simuelewi, mara hivi, unaanza kuzua uongo mwingi. Na wanawake tena sisi hamwezi babu, we ndo nimeolewa, hujui pengine umo ndani mwanamke yule ndo anayeendesha nyumba. Wewe mwanamke hayupo wiki 2, unapigiwa video call mpaka saa 8 za usiku, bwana akaja kukufata kazini, unaona mahaba ndo haya, kumbe bibi hayupo. Bibi akirudi, unaanza zamu yako leo, unaanza kurudiwa saa 8 za usiku. Tafrani zinaanzia hapo, mara huachiwi pesa, alipokuwa haja kuoa akikuhonga, sasa hivi pesa hakupi, unaanza sharudi kwa mkewe, si mambo. Maisha ni siri. Kwa hiyo wanaume kabla ya kuoa waache kujitetea uongo. Yaani mtu amfate mwanamke anataka kumuoa, nataka kuoa kwa sababu na ruhusa ya kuoa au na uwezo sasa wa kumudu wake wawili. Acha kujitetea. Yaani huna sababu ya kuanza kujiexplainisha kwa mtu. Nobody owes you any explanation. Yaani hutakiwi kujieleza kabisa, na hii itakupa wewe uimara. Kwanza yule ambaye utamuoa ataanza kuwaza huyu mwanamume wa aina gani? Ye mwenyewe kwanza atakuwa alert, hajui habari za mke mwenzie. Kwa hiyo madhali hajui habari za mke mwenzie, na yule mke mwenzie mkubwa hawezi kujua habari zako. Hiyo itakuweka wewe kwenye safe side, kwa sababu mwisho wa siku ndoa za ukewenza zinakuwa na matatizo kwa sababu ya wanaume wao ndo amewaunganisha, kwa sababu mwisho wa siku wale ni wake zake. Kwa hiyo mke mwingine hawezi kujua habari za mke huyu bila kuambiwa na mume. Sasa midomo yao haiwezi. Wakienda kuposa ama kuoa, wawe na sababu zao tu wenyewe binafsi, hawatosheki, wanataka kuwa na wake wengi wengi. Kuna mmoja anamwambia mkewe, mie sio kama sikupendi mke wangu, nataka tu Hizi pirika za leo nimelala huku, leo nimelala huku nazipenda. Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kumlaumu.
Hatari kweli kweli.
Anakwambia mimi napenda tu leo nimelala huku, na ni mtu ambaye ni mtu mzima, hataki tena watoto, ni ana utajiri wake, mke mkubwa na kila kitu, bibi huyo kataka kila kitu kapewa. Mwisho anamwambia tu mimi napenda tu hizi pirika, leo nimelala huku, kesho nimelala huku. Sasa mtu kama huyo ni anapenda tu. Sasa kuna hawa wenzangu na mimi hawa, uongo mwingi ndio unasababisha ndoa za mitaala kuwa na madudu mengi. Lakini jambo jingine la msingi zaidi, sisi wanawake ambao tumetangulia kwenye ndoa, mwanamume anapooa tunamsusa. Mimi hii nitasema kila siku, tunamsusa. Yaani hatujipi time kwa sababu hakuna jambo rahisi. Ukewenza unauma, tena unauma hasa, lakini kama unavyojikaza uchungu ukasukuma mtoto, huo ndo uchungu wa mwisho. Utashindwaje huo? Hebu stahamili kike, muoneshe mwanamume kwamba mimi hata kama umeoa sitobadilisha msimamo wangu, wewe ni mume wangu, nitakuhudumia kama mume wangu na nitakuheshimu kama mume wangu. Wallahi nguvu ya kukufanyia wewe visa inamwisha. Kwa ushahidi hasa, yani mwanamume akiwa wewe relax, utaona anavyopapatika. Kama uko kwa mke mdogo kutakalika, maanake anaanza kuwa na wasiwasi sasa. Tu ashakuwa amekariri kama ukioa mwanamke ulomua mwanzo atafanya tafrani. Sasa kama hujafanya tafrani ataanza waka, itakuwa na mwanamume huyu, itakuwa anataka kuniacha huyu, au anataka kunitilia sumu yeye. Sasa ndo anakuwa na magharibi ya roho. Kuoa wewe yeye, tafrani ikuingie wewe inahusu.
Na msikilizaji na mtazamaji wa SUKI Podcast, huyo ni Attiya almaarufu Somo Mtoto, na unasikia hivyo vyombo hapo, anagonga huku na huku kwa wanaume na kwa wanawake, na bila shaka unamuelewa kwa kweli. Kama wewe upo tayari, upo kwenye ndoa, unajua kitu gani anachokizungumzia, na kama wewe ni mwanamke ambaye upo kwenye ukeweza, pia unajua kitu gani anachokizungumzia. Kwa namna moja ama nyingine, basi yanakukuta hayo ambayo anayagusia hapa leo, na chukua ushauri ambao anatupatia. Na wanaume wenzangu tunayasikia kwa sababu ni vizuri kupata mtazamo wa swala la uke wenza kwa wanawake wenyewe, jinsi gani wanavyolichukulia na jinsi gani maisha yanavyobadilika. Na mara nyingi katika ndoa nyingi, mwanaume ndo anapewa lawama nyingi kwamba yeye ndo kasababisha kwa sababu tu ameoa alafu amebadilika, lakini kumbe kuna vitu chini kwa chini vinasababisha. Ni yule mke wa mwanzo, jinsi gani alivyolipokea lile jambo na jinsi gani alivyokubaliana na yale mazingira na alivyojidhatiti. Mara nyingi kabisa unakuta mnaambiwa bwana, ukiongeza mke mimi nakuachia nyumba yako na watoto wako, meaning yule mke mdogo ndo anakuja kwenye hiyo nyumba na wewe ndo pengine umehangaika katika maisha kwenda na kurudi kutengeneza hayo maisha. Na niandikie mawazo yako katika hayo, kitu gani tufanye kama vijana, kwa sababu haya ni mambo ambayo vijana yanatuhusu. Kuna umri ukifika, mwanaume anafunga ndoa. Akifunga ndoa anahitajika kuwa na furaha ili kutimiza lile lengo kabisa la ndoa, mawaddatan wa rahma. Tuje sasa katika swala jingine katika ndoa ambalo pia husababisha ndoa kudumu ama kuvunjika. Swala la watoto ambalo mara nyingi tunakuwa hatulizungumzi, na kama ulivyosema wewe umeolewa upo kwenye ndoa yako kwa sababu gani? Je, kwa sababu ya watoto, kwamba ndo umezaa watoto kwa hiyo ndo nipo. So nafasi ya watoto katika ndoa yenye amani na furaha, kwa maoni yako wewe.
Kabla sijajibu hilo swala, nataka kukazia pointi yangu ya nyuma kidogo. Kaushauri akichukue mwanamke mwenzangu, usitoke kwenye ndoa yako kwa sababu mume kaoa, kisha wewe ukaenda kuolewa na mume ambaye tayari ana mke. Ni ufinyu wa akili. Pambana, bakia. Hakuna kumwachia mwanamke mwenzio nguvu ambazo ulishazifanya wewe nyuma. Ni muda wa kula matunda yako. Tukirudi kwenye pointi ya sasa hivi, unajua matunda kwenye ndoa ni watoto, na sikwambie mtu bwana, watoto wana nguvu fulani hivi ya kusababisha ile ndoa kama yani inatakiwa ife baada ya miaka 5 ika extend muda angalau ikafika miaka 20 hivi, kwa sababu mwisho wa siku mzee anawaza pengine anahisi wanangu watapata shida, kwa sababu kuna vichwa vingine vibovu kisha kuvioa.
Mawili. Kama mwanamke hatofanya ukorofi akachukua watoto, hutowaona hata pua yao, basi upande wa mwanamume atachukua watoto, mwanamke hawaoni. Kwa hiyo anahisi tafrani zetu tupambane nazo, hawa watoto wangu mimi niwe nao kila siku, niwe naona wakihitaji huduma, manake wanamuona baba. Unajua hakuna kipindi kigumu mtoto anapitia kama wazee wanapoachana. Inabidi akitaka kitu kama anajigawa fulani hivi mapenzi yake, anahisi kama nikienda kwa baba pengine mama atajisikia vibaya, nikienda kwa mama pengine baba atajisikia vibaya. Au wakati mwingine sisi wanawake tena makasiriko yetu tunawakosesha watoto wetu huduma za msingi kwa ajili ya tafrani zetu. Mtoto anahitajika kupata huduma za msingi, wewe kwa sababu husemi na babake, basi unamkosesha. Au unaweza ukasema tu, kwani yeye hajui kama na watoto wake wanatakiwa kuwahudumia? Mwanamume ana vitu vingi kichwani, hawezi, yeye hana elimu ghaibu kama atajua huyu mtoto anatakiwa nini na nini kama hujamwambia, sio? Kwa hiyo watoto wanaweza kuifanya hii ndoa kidogo ika extend ule muda wa kuvunjika kama ilitakiwa ivunjike, kwa sababu mwisho wa siku wao wenyewe maanake wanaweza wakaona labda baba yetu na mama yetu hawako sawa. Unajua kuna watoto wengine wana akili, anaweza tu akasoma mawazo yako mama bila hata wewe kujua. Mfano, unaweza labda una tafrani na baba yake, pengine baba ametoka ndani ya nyumba, ataanza tu kukustress, mama, baba yuko wapi? Utajibu nini? Nimegombana naye, nimemtimua, sijui hivi. Huwezi kusema hivyo. Katoka mara moja, hebu mpigie baba nimsikie. Roho inakusuta, unampigia baba yake, ataongea na baba yake, lakini uongo, sisi tuna roho ya kurudi. Ukishamsikia tu sauti ameongea na mtoto wake, unasema nitamdhulumu mtoto wangu kwa na baba yake wako mbali mbali hivi kwa upumbavu huu wa bilisi tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi mume wangu rudi nyumbani, mtayamaliza na yatakwisha. Kwa hiyo watoto na nafasi hiyo. Lakini jambo jingine, sisi ambao tunajifanya tumedata vichwa vyetu, maana kuna wanawake wanajifanya wamedata. Inapotokezea baba na mama wameachana, mtoto anakuwa kama kitega uchumi. Mwisho mzee wa kiume anaona ina maana hii wiki kila wiki 200,000, kama ndo nimemwacha talaka moja, bora nimrudie nile watoto wangu. Kwa mpango huu wa kila wiki 200,000 huu, bora nikiwa mle mle ndani nitajua kama ni 50,000 tunabana mwezi mzima au miezi miwili. Kwa hiyo anaona hii sio sawa. Kwa kidogo inakuwa inampa nguvu ya kusema wacha tu. Lakini upande mwingine hata riski inakuwa inaongezeka kwa sababu mkiwa wawili na mkiwa na watoto tofauti. Mwenyezi Mungu anakuwa anaibariki ile ndoa. Kwa hiyo mnaweza mkafanya mambo mengi ya pamoja. Lakini yote kwa yote kama mna akili, lakini unaweza kusema si changu sio chako, ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo mkifikiria kuachana, mwanze kufikiria atakayebaki na watoto nani? Yaani hapo sasa ndo unaanza kuwaza. Kwa hiyo watoto na nafasi yao kwenye kuhuisha hii ndoa, kuifanya iwe imara. Yaani wazee wakikaa wakifikiria hivi vitu sasa, tukianza hapa mambo ya kwenda maserikalini na manini kudai haki hapa. Tukiangalia huku kila kitu cha watoto, tambua basi nyote out, mtoto huyu atashughulikiwa pengine na babu au na bibi. Kwa hiyo nyote mnakosa kukaa nao na haipendezi. Na watoto raha walelewe na baba na mama. Inapendeza mkitoka out, mmetoka na watoto wenu nyumbani, mmetulia na familia, mnakuwa na familia complete kabisa, kwa sababu hakuna mwanamume yoyote ambaye anataka kukaa mbali na watoto wake. Yaani wale ambao wanafanya kazi nje, mimi nasema wanakuwa wanajitoa mhanga sana, ijapokuwa wanawake hawalioni hilo. Hakuna mwanamume anataka akae mbali na familia yake. Ni maisha na ni changamoto ambazo mtu anahisi hizi siwezi kuziepuka, lazima nikapambane ili familia yangu iwe na amani. Na sisi wanawake tujaribu kutoa moyo kwa wanaume wa aina hii wanaopambana kwa ajili ya familia zao. Mimi wanawake kila siku nitawaambia, ndoa zipo mikononi mwetu, kuzivunja ama kuzifanya zidumu ni hiari yetu sisi, kwa sababu wanaume wakishakutupenda wanatuoa, wanatusikiliza, tunaharibu tu sisi wenyewe. Ni hivyo.
Naam, naam. Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji, sina shaka hichi ni miongoni mwa kipindi bora kabisa ambacho tumewahi kukifanya, na inaleta ishara kwamba msimu huu utaenda kuwa na mambo mazuri mazuri, na wewe umeona utofauti na tunapokuwa tunazungumza. Tumeingia ndani kabisa kwenye masuala ya ndoa kama vijana, na Sina shaka kijana ambaye unatusikiliza, iwe uko katika maandalizi ya kuingia kwenye ndoa, ama tayari upo kwenye ndoa, ama ndoa yako tayari inaning'inia kabisa, inakaribia ukingoni, basi hebu kaa fikiria, alafu angalia kipindi chetu nasikiliza ushauri na maneno ambayo tumeambiwa hapo. Lakini pia mtazamaji, msikilizaji, usisahau kutembelea peji za mgeni wetu. Kuna mambo mazuri kabisa, kwa sababu yeye ni mjasiriamali na anauza vitu ambavyo ndo vinatengeneza hizo ndoa. Hapa niko naangalia vikuba.og_collection. Kuna mambo mazuri sana. Nafikiri tutakuja kuandaa kipindi kwa ajili ya kuyazungumza haya. Sitaki kuchanganya mada leo, lakini nikusijaribu kuangalia hiyo page. Mgeni wetu, mimi nikushukuru sana. Ningependa tuendelee zaidi, lakini sitopenda kuwachosha wasikilizaji na watazamaji. Tupe neno la mwisho kabla ya kuondoka kwenye kipindi chetu. Naam, karibu.
Kwanza napenda kushukuru kupata nafasi hii kuongea na vijana, kwa sababu hata hawa wazee walikuwa vijana, lakini sasa hivi kumekuwa na janga kubwa la vijana kuwa wajuaji, hawataki kupata mafunzo. Zamani ilikuwa mtoto wa kiume akitaka kuoa anaenda kwa babu ama mjomba anapata mafunzo, na mtoto wa kike ni hivyo hivyo. Siku hizi mtu anaoa Friday, yeye mpaka Alhamisi na kwenda zake kazini. Muda wa kukaa akapata mafunzo mawili matatu hana. Mafunzo anayopewa mtoto wa kike, akienda kujaribu kumfundisha mume wake, labda mimi nimeambiwa mwanamume awe hivi awe hivi, tena hapo inaanza ugomvi, mie huko nilikotoka najua kila kitu na hivi na hivi. So sisi wanandoa tujitahidi kuwa wenye kujifunza kila siku, yani kila siku tunatakiwa tusome, kwa sababu maisha ni kila siku, maisha hayaachi sisi kutufundisha. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari kujifunza. Unapoona mwenzako amekwambia kuna jambo fulani, jaribu kulitilia maanani na kulifanyia kazi. Na sisi wanawake tuache ujuaji wa kujifanya kila kitu tunajua. Mwisho wa siku wanaume kwetu ni masuuli. Kwa hiyo tukijaribu kuwa chini yao na kuacha ule utandawazi kusema wanawake na wanaume wote sawa, hapana. Kidini sisi tuko chini yao tu. Kwa hiyo tujitahidini sana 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 kuacha ushindani, kwa sababu mwisho wa siku ndoa tunaziharibu wenyewe kwa huo ushindani. Wanaume wasimame kwenye nafasi zao na wanawake wakae kwenye nafasi zao. Kabla ya kudai haki zetu, basi tufanye wajibu wetu.
Naam, msikilizaji na mtazamaji, sina shaka umejifunza vitu vingi sana katika kipindi chetu cha leo, na nimshukuru sana mgeni wetu kwa kuweza kuungana na sisi kutoka mwanzo hadi hapa, na wewe pia ambaye umetuangalia. Tafadhali tuandikie maoni yako katika yale yote ambayo tumeyazungumza, kwa mtazamo wako wewe yakoje? Kama una swala lolote kwa mgeni wetu, tuandikie kwenye ujumbe hapo chini na tutatafuta namna ya kuweza kujibu maswala yako. Lakini pia unaweza kutembelea peji zake kama vile peji ya Instagram vikuba.og_collection. Unaweza ukamDM kama unahitaji ushauri, una mawazo, unahitaji bidhaa katika hizo ambazo anauza hapo, tafadhali unaweza kwenda huko. Mimi ni kushukuru sana, asante sana, hadi siku nyingine.